2010 maafisa wa kijeshi walishika doria ndani ya taifa na haswa wakati wa maandamano, wanajeshi hao wakizuru maeneo tofauti jijini Nairobi, ambapo kwa mara nyingine shughuli za kawaida zilitatizika, polisi wakikabiliana na waandamanaji. Ila kwa wanajeshi hao, kama Moige William anavyotuarifu, yao yalikuwa macho tu. Tazama sasa.
Vifijo na nderemo viliwakaribisha rasmi maafisa wa kijeshi walipoingia katikati ya jiji la Nairobi, waliowakaribisha wakiwa ni waandamanaji kwa mamia yao. Wanajeshi hao wakionyesha utulivu walipita katikati ya barabara ya Tom Mboya kutathmini hali kufuatia maandamano. Sekunde tu wanajeshi walipoondoka barabara ya Tom Mboya, makabiliano makali yakaendelea kati ya polisi na waandamanaji. Lakini wanajeshi hao walifika vipi jijini Nairobi? Naam, uwepo wao katika kushika doria unafuatia bunge kupitisha chapisho la gazeti la serikali la waziri wa ulinzi Aden Duale kuwa wanajeshi watakuwepo kusaidia polisi kudumisha utulivu wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Safari ya wanajeshi hawa Alhamisi iking'oa nanga katika uwanja wa Nyayo ambapo ndilo eneo la utoaji maelekezo wakati huu. Wanajeshi hao wakitumia barabara ya Uhuru kuelekea Westlands ambako walipata utulivu ulikuwa umetawala eneo hilo. Na katika mzunguko wa James Gichuru wakipitia barabara ya Waiyaki kisha ya University na mwishowe Tom Mboya walijipata katikati ya jiji la Nairobi. Dakika 10 tu ziliwatosha kutathmini hali na kutumia barabara ya Uhuru kisha Lusaka na mwishowe barabara ya Enterprise. Walisimama kwa muda ambapo gari moja lilipata hitilafu, ila kwa dakika 5 tu msafara huo ulirejea safari yake na kurejea katika uwanja wa Nyayo. Maafisa hao wakirejea katika makao yao ya muda wakati huu ambapo wana maagizo ya kuwasaidia maafisa wa polisi kudumisha utulivu. Uwepo wa maafisa wa kijeshi kupiga doria wakati wa maandamano jijini Nairobi kumeleta taswira mpya katika maandamano, ila swali ni je, taswira hii itaendelea hadi lini? Mwigi William, TV47, Nairobi.